Bana shwari, mambo vipi?
Kama kawaida, mambo mengine.
Ya fresh.
Naona uzi wa Berkane umekutawala na kitambaa chako cha kapteni Kizinga.
Ya hii inaitwa Fans of Berkane. Sisi ni mashabiki wa Berkane ambao tunapatikana katika ukanda huu wa Afrika ya kwetu huko. Ya, mashabiki wa Berkane.
Kuanzia lini Kizinga?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba anapocheza akapoteza au akafanya vibaya, lazima tudumishe utani wetu. Sisi ni watani wa jadi. Kwa hiyo kitendo cha Simba kufungwa, sisi tunawatania na kudumisha utani kwa kupitia engo hii. Kwa hiyo tumevaa jezi za Berkane kwa wingi sana, kwa sababu Berkane wamefanya kitu kizuri sana. Wamewaondoa Simba na Simba wamekosa kombe. Imagine kama Simba angekuwa amelipata kombe, sisi sura zetu tungezipeleka wapi? Mungu fundi. Mungu fundi sana.
Mara mwisho Kizinga ulisema kombe mnaliiba lile.
Hii ni tulikuwa tuna mipango kama wangelichukua. Na lile kombe wangelichukua kama wangeenda Benjamin Mkapa. Kama ile mechi ingechezwa Benjamin Mkapa, kombe walikuwa wanalichukua. Lakini sasa kutokana na ubaya ubwela unakuwaga una edge zile. Wao edge yao ya ubaya ubwela ni huko kwenye ligi na kawaida huko walikotoka wale timu ya South Africa walifanya ubaya ubwela, VAR ikakataa goli, ikakubali goli. Umeona bwana? Sasa kwenye hii level waliokuwa wamefika ya finali, ilikuwa ni level ambayo na wao walikuwa wanatakiwa wafanyie ubaya ubwela, ndio kama ulivyoona. Na wao wamefanyia ubaya ubwela. Yaani mechi baadaye ende kwa Mkapa inapelekwa Amani.
Umeingiza mkono anasema.
Alafu tumeingiza mkono. Na kitu kingine, mechi mpaka inakwenda Amani. Wewe jiulize kitu kimoja. Simba anatoka hapa anakwenda Morocco, sio? Wakati Simba anatoka hapa anakwenda Morocco, kule kuna kikosi kazi cha Morocco kinatoka Morocco kinakwenda Amani. Kabla taarifa haijawa Benjamin Mkapa wala Amani. Lakini watu kutoka Morocco, ndugu zetu wakina Abdul Hamudi na Abdul Azizi, wametoka kule wakiwa na watu 8 wanaelekea Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuweka maandalizi sawa na kutengeneza ubaya ubwela wenye class ya juu. Safi.
Kizinga Jayara mnyama Simba Sports Club ilikuwa anategemea kombe la CRDB Federation Cup. Ametolewa mbele ya Singida Black Star. Wengi wao mashabiki wa Young Africans mmefurahi baada ya kumuona Soa kufunga. Mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, Soa aliimbwa na mashabiki wa Simba hawezi kutufunga. Sasa kule Singida Soa amwafunga Simba Sports Club na Simba ameondoshwa mbali katika mashindano haya CRDB Federation Cup. Naona mmefurahi Kizinga Jayara, Simba kutolewa.
Kwanza mimi sijafurahi. Yaani katika miongoni mwa watu waliofurahi Simba kufungwa au kuondolewa na Black Star, mimi sipo. Mimi sijafurahi. Hey, mimi nimesikitika vibaya mno kwa sababu Simba wamejivunja. Simba wamekataa. Simba wanajua moto wa Yanga ulivyo. Moto wa Yanga ni mkubwa. Huwezi kwenda kukutana nayo. Nyinyi kuna kitu hamjui. Simba walishakula kiapo msimu huu hawataki kukutana na Yanga jamani.
Simba hii
Simba hii, labda nikuulize wewe swali. Simba unavyowajua tangu umeanza kuwafahamu Simba, toka lini walifungwa na Singida? Yaani Singida toka lini kamfunga Simba?
wanasema ni uchovu.
Uchovu wa nini? Mechi ya mwisho Simba amecheza na nani? Singida alikuwa mtu au alikuwa jini? Kwa nini yeye asichoke? Simba waliamua mpango mkakati, ndio maana unaona Fadlu nyuma kule ameanza na watu ambao ni tofauti. Pale KMC Fadlu aliwatumia mabeki watano kwa lengo la kumdhibiti Soa mmoja. Hamza alikuwa benchi. Baada ya kuona moto wa Soa ni mkubwa, akamuingiza Hamza, akamtoa Mpanzu. Yaani akamtoa forward mshambuliaji, kamtoa afu kamuweka beki. Yaani uone namna gani ile game ilikuwa ya moto. Baada ya kuwaweka mabeki watano kwa ajili ya Soa, mechi ya juzi wanaingia na mpango mkakati. Vikao vyao sisi tunavijua. Mimi na watu wengi sana wa Simba pale wananiambia waliweka mpango mkakati kwamba bwana, hawa watu tusikutane nao msimu huu, yani kwa mechi aina yoyote.
Simba wana vikao. Wana vikao.
Tarehe 8 wametukimbia. Na mechi ya juzi wameamua kufanya mpango mkakati. Mimi naambiwa na watu wengi sana, wakina Mandala, wakina Kisugu wananiambia bana, usitegemee kuona dabi ya CRDB. Si mashabiki si tunafahamiana, ma influencer tunakuwa tunapiga story fulani fulani hivi.
Labda vikao hivi vilikuwa vinahusiana na nini? Kwa Simba kujitoa ama Simba ni bahati mbaya kufungwa na Singida?
Simba walikuwa na mpango wa kujiondoa, hawataki kukutana na Yanga, ndio mpango wao. Msimu huu hawataki kukutana na Yanga.
Mbona Simba anasema ni uwezo wa Singida ndio maana wamewatoa.
Nimekuuliza swali, mara ya mwisho lini Singida kumfunga Simba? Simba amefungwa lini na Singida? Fadlu anaanzisha kikosi, wachezaji wake muhimu anawaacha benchi. Umeelewa? Namba 2 haipo, Namba 3 haipo. Sawa? Wachezaji wake tegemezi hao. Elie Mpanzu hayupo, anamtumia Diblo Fernandez. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ulikuwa ni mpango mkakati wa kujivunja.
Ni mpango wa mwalimu, game plan ya mwalimu Fadlu Davids.
Elewa nakwambia, mpango mkakati wa kujivunja. Unajua Watanzania ni watu wenye akili sana. Toka lini Singida amfunge Simba tena kwa idadi ya goli hizo?
Goli 3-1.
3-1. Toka lini Simba adhalilike afungwe goli hizo? Mechi wana Simba walikuwa hawaitaki. Hii mechi watu wa Simba walikuwa hawaitaki kwa sababu hawataki kukutana na Yanga. Sio, umeelewa? Lazima mkubali.
Yanga kwani na nini Kizinga JR?
Yanga ina watu hatari duniani. Yanga ina watu takriban watano wote, akikukosa mmoja akikupitia mwingine. Yaani hawakukosi. Sawa? Yanga akikukosa Pacome atakupitia Prince Dube. Akikukosa Dube atakupitia Clement Mzize. Atakupitia mtoto wa baba mchungaji. Sawa? Maxi Mpia Nzengeli. Atakupitia nani?
Abuya.
Duke Abuye, Mudathiri haya. Umeelewa? Kwa Yanga ina squad kubwa sana ya ufungaji wa magoli. Sawa? Kwa hiyo kwa kikosi hichi hapa wakiangalia namna ambavyo wamekutana na Yanga mara 4 wamefungwa, hii wakienda kufungwa mara ya 5 ni udhalili. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kufanyaje? Ya kulikataa ile kombe.
Kwani nyinyi Simba muiogopi Kizinga JR?
Tunaiogopa kwa lipi?
Kwa namna ambavyo Simba inavyocheza.
Hakuna sisi tunachokiogopa kwa sababu Simba ni timu ya kawaida. Yaani Simba kama Namungo tu. Simba kama JKT tu. Bora hata JKT wazuri walitupa changamoto kwenye ligi. Yaani Simba kama Mashujaa tu. Simba kama Kagera Sugar tu. Kwetu sisi hakuna chochote cha kuwahofia watu.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu wa nini bwana?
Chazi Awa.
Kwa nini mnasema Elie Mpanzu? Simba na mchezaji mmoja tu.
Yaani Chazi Awa.
Mchezaji mmoja tu huyo Mpanzu. Kidogo Elie Mpanzu, kidogo Elie Mpanzu. Yanga ina watu wangapi hatari pale mbele? Una Pacome Zouzoua, una Clement Mzize, una Prince Dube, sawa, una Maxi. Hawa wote ni wauaji, sawa. Wewe unakuwa unamtaja mchezaji mmoja mpaka imekuwa kero. Huyo mchezaji mwenyewe kwenye michuano hiyo finali dakika sijui 100 na ngapi huko amepiga shoot on target ngapi? Hata moja. Mchezaji wa kawaida sana.
Awa.
Wa kawaida pia. Labda wewe nikuulize wewe swali. Una Morris Chuku, halafu una Ngoma, unaondoka na nani?
Ngoma.
Umeona tatizo hilo? Umeona tatizo hilo?
Sasa ulipo wapi Kizinga?
Eh? Una Kelvin Nashon, una Diblo Fernandez pale, unaondoka na nani? Kelvin Nashon, kiungo fundi, Ngoma akasome, Mavambo akasome.
Kizinga JR, tarehe 15 ni dabi ya Kariakoo. Mnyama Simba Sports Club tayari dabi ameshaitangaza katika mitandao ya kijamii akisema dabi haina kipengere. Tarehe 15 ipo pale pale. Na amesikika mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto akisema tarehe ya dabi ipo pale pale. Anaona tu jezi zimechapishwa, tuchezi ngoa, tuchezi ngoa, lakini ratiba ipo pale pale ya dabi ya Kariakoo tarehe 15. Ili hali Young Africans naye amealikwa kule Rwanda katika uwanja wa Mahoro tarehe 15. Timu mtapeleka Kizinga JR au kauli yenu ndio ile ile ya mchezi ngo?
Huyo Simba anayetangaza hiyo dabi yake, Simba anavyotangaza hiyo dabi yake, sisi ndio wenyeji. Sisi tunakwenda Rwanda. Sio, umeelewa? Tarehe 15 Watanzania wote na Wanayanga wote duniani, Yanga ina mwaliko kwenda Rwanda. Mashabiki wa Yanga influencer, tutapanda ndege, tumeshahakikishiwa kupanda ndege. Tunakwenda wapi? Tunakwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki na Rayon Sport. Mashabiki wa Simba watakuwa Mbagala, watapanda nauli zao 600 600, wanaenda wapi? Mbagala. Sisi tumepanda ndege, tunaenda wapi?
Magana kufanya nini?
Wao watakwenda Mbagala pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi hatuna dabi na wao. Kwa nini tarehe 8 waliikataa dabi? Saizi wanaitaka kwa sababu gani? Tumewaambia, tuliwaomba serikali na vyombo vyote vya uchunguzi, mtuhumiwa namba 1 kwenye hili swala la dabi ni Simba pamoja na bodi ya ligi. Yanga na Simba hatuna utaratibu wa kwenda kufanya mazoezi Benjamin Mkapa. Mechi za Yanga na Simba, Yanga anakwenda Pemba, Simba naye anakwenda huko huko. Tunaweka kambi huko huko Zanzibar, tukirudi kinapigwa. Simba anakwenda Pemba, Yanga tunakwenda Bagamoyo, tukirudi tunafanyaje?
Hakuna mtu mwenye desturi ya kwenda kufanya mazoezi pale. Simba alikwenda Benjamin Mkapa kufanya mazoezi usiku, alikwenda na mpango mkakati. Kikao cha asubuhi ni kikao ambacho kinatoa maelezo ya mchezo wote na kile unachotaka kwenda kukifanya. Simba walitakiwa kutoa taarifa pale asubuhi kujua kwenda kufanya mazoezi, na wakaandaliwa taratibu za kisheria na kikanuni. Sawa? Ngoja kwanza, Simba hakwenda. Kwa hiyo Simba ni mtuhumiwa namba 1 kwenye hii kesi. Unawaambia watu Simba alisema hatoshiriki huu mchezo mpaka waliosababisha huu mchezo wao wasifanye mazoezi, wachukuliwe hatua za kisheria. Simba wale watu wamechukuliwa hatua za kisheria? Bado. Bodi ya ligi walisema wanafanya uchunguzi dhidi ya hili swala. Wameshatoa majibu?
Wamesema dabi pale pale.
Wametoa majibu ya uchunguzi wao?
Sisi mnaenda kasi.
Hujajibu swali, wametoa majibu ya uchunguzi wao kwamba hili jambo tumefanya uchunguzi, watuhumiwa ni 1 2 3. Wamefanya? Hawajafanya. Walisema kuna viashiria vya rushwa na swala la uvunjifu wa amani. Swala la rushwa liko chini ya mikono ya nani? TAKUKURU. TAKUKURU wametoa tamko gani? Kuna chochote TAKUKURU wamesema? Swala la ulinzi na usalama liko chini ya Muliro, kamanda. Kamanda amesema chochote? Wameleta uhuni hawa. Huu uhuni hatuwezi kuvumilia. Simba, bodi ya ligi, TFF wameleta uhuni. Hili jambo wa Tanzania kaeni pembeni. Hawa tuna kazi nao.
Ikitokea Young Africans viongozi wamepeleka timu dabi ya Kariakoo ikapigwa, nani alaumiwe?
Hatujawahi kusalitiwa katika uongozi huu. Hakuna kiongozi wa Yanga ambaye anaweza akatusaliti. Amini mwanachama, shabiki ambaye unatufuatilia. Viongozi wa Yanga na wanachama wote tunaongea lugha moja. Ukiona timu imeenda uwanjani tumekubaliana wote.
Bodi ya ligi pamoja na TFF mnaidharau kutopeleka timu tarehe 15. Hamtopeleka maana mtakuwa mmeidharau bodi ya ligi pamoja na TFF.
Wao wameheshimu sheria na kanuni, wameziheshimu. Ngoja nikwambie kitu. Dar es Salaam Young Africans, pengine wewe unaweza ukawa hujui, ndio timu pekee ambayo inatakiwa kuokoa mpira wa nchi. Na tumedhamiria kuokoa mpira. Na tutaokoa mpira. Hatupeleki timu na pointi 3 hawachukui. Lakini ukitaka kuona machafuko ya nchi yetu, ukitaka kuona balaa la nchi yetu, chukua pointi 3 wape Simba.
Rudia tena.
Ukitaka kuona balaa wana Yanga msimu huu, chukua pointi 3 wape Simba. Mwana Yanga popote ulipojiandae kwa paredi moja kubwa sana. Tuna mechi ya Namungo, tuna mechi ya Tanzania Prisons. Tukimaliza kombe la kwetu, mtake mnatupa, msitake mtatupa. Kombe ni la kwetu. Hiyo tarehe 8 mtajua mnaifanyaje wenyewe. Ila option ni moja. Kama mnaweza mapema sana, jiudhuruni, mtangaze kujiuzuru. Mkishajiuzuru basi sisi atake.